Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, watukufu wa Islam, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mada yetu tutazungumzia kuhusu dhulma, japo kwa ufupi. Dhulma, watukufu wa Islam, ni jambo baya sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akalikataza ndani ya Qur'an. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, wala taakulu amwalakum, wala msililiane mali zenu, bilbatil, kwa njia za batili. Waman yaf'al dhalika, na yoyote ambayo atayafanya hayo, udwanan, kwa uadui wa dhulma na kwa kudhulma, fasawfa nuslihi nara, basi ataingizwa katika moto. Na jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi mno. Kwa hivyo watukufu wa Islam, dhulma iko dhulma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kumdhulumu Mwenyezi Mungu, na kuna dhulma ya kudhulumu viumbe. Dhulma ya kumdhulumu Mwenyezi Mungu ni vile kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ukamfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ana wenzake, tayari wewe umeshakwenda katika dhulma. Na ndio maana Sayyidina Luqman alayhi salam alimuhusia mwanawe akamwambia, ya bunayya la tushriki billah, ewe mtoto wangu, ewe kipenzi changu, ewe mwanangu, la tushriki billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa. Kwa hivyo mtu kuabudu visivyostahiki ni katika dhulma. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo ya kujiepusha na dhulma ni kuacha kumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na upande wa pili wa dhulma ni dhulma baina yetu sisi viumbe wanadamu, kudhulumiana sisi kwa sisi. Hii ni dhulma. Sisi kwa sisi wanadamu hatutakiwi kudhulumiana. Usimdhulumu mwenzako mwanadamu mwenzako kwa njia yoyote ile. Utakuta baadhi ya Waislamu wanawadhulumu wenzao kwa kuwachukua wake za watu. Utawakuta wengine wanawadhulumu wenzao kwa kuwatesa watoto wa watu, kwa kuwafanyia dhulma watoto wadogo, kuwafanyia mambo mabaya, kuwafanya mambo ya udhalilishaji vitoto vidogo. Hizi zote ni katika dhulma. Dhulma kumuua mtu. We huna haki ya kumuua mtu, sheria hiyo iko kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unachukua mkononi mwako unakwenda kumchinja mtu, unakwenda kumuua mtu. Hizo zote ni dhulma, na ndio maana siku ya Kiyama hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuzilipa. Mema yako uliyoyafanya yote utavuliwa wewe kwa sababu ya kumdhulumu mtu, atampewa mwenzako yule uliyemdhulumu, na dhambi za yule mwenzako ambaye umemdhulumu, dhambi zake utabebeshiwa wewe uliyefanya ile dhulma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na dhulma baina yetu sisi viumbe, sisi kwa sisi. Ishi katika maisha ya upole, ya ustaarabu, usiishi maisha ya kumdhulumu mwanadamu na Muislamu mwenzako. Na ule kafiri hata ambaye si Muislamu hustahiki pia kumdhulumu, kwa sababu naye si Muislamu, ni kafiri, lakini naye ana haki ya ubinadamu. Kwa hivyo naye pia hupaswi kumdhulumu vile vile. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, nasaha yetu leo ndugu zangu Waislamu, tujiepushe sana na mambo ya dhulma, ili maisha yetu ya duniani yawe mazuri, na maisha ambayo tutaenda baada ya hii dunia, maisha ya akhira, pia tukaishi maisha yaliyo mazuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.